Miradi ya maendeleo tunasimamia wote, na wakati mwingine tunapata changamoto, unaambiwa kijiji X kuna ubadhirifu wa fedha. Taarifa hiyo ni ya miezi miwili mitatu nyuma. Nyinyi mko pale, unaamka asubuhi, mchana, jioni uko pale, hutoi taarifa. Jambo hili sio jema sana. Tukibaki tunasema kwamba hii miradi ya serikali, kwani serikali ni nani? Serikali ni nani wa washiriki? Ni sisi wenyewe, kwa sababu pia sisi watumishi unakatwa kodi, yaani mshahara unapoingia kodi inaenda kwenye kapu kuu la hazina. Lakini pia na wenzetu kwenye wanapofanya shughuli mbalimbali kuna kodi ambazo wanalipa zinaingia kwenye kapu la serikali. Hiyo fedha ndio inakuja kwetu kwa njia ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ukimwona mtu anahujumu rasilimali au fedha inayoletwa na mradi, maana yake anakuhujumu wewe. Tumeelewa na washiriki? Maana yake ni kodi yako wewe ambayo ulichangia kwenye kapu kuu la serikali. Lakini pia tunataka pia vijiji vyetu, kata na halmashauri tusiwe na sifa mbovu. Lakini pia kuna mawasiliano. Nadhani pia watakuja kutoa mada watu wa idara ya ujenzi. Tumeongea kwa mwaka huu wa fedha, idara ya ujenzi itahakikisha inafika site. Jambo la kufanya tu wewe fanya mawasiliano na mtaalamu husika. Jengo letu liko hatua fulani, ninaomba uje utukagulie. Na asipo respond, bahati nzuri mimi namba yangu ya simu nadhani wote mnayo, nipigieni simu. Yaani isiishie tu pale nilimwambia mhandisi akaja, hakuja. Ukuta umejengwa umeenda upande. Tunakuja kukuta mpaka limeezekwa jengo, ukuta umepinda. Unafanya nini? Utashusha ukuta wote? Maana yake ni hasara kwa serikali. Lakini pia maana yake ni nini? Hakuna usimamizi madhubuti. Tumeelewana washiriki? Kwa hiyo safari hii idara ya ujenzi hakuna excuse. Na nilishawaambia, na kama wako hapa wanisikie. Tumeweka utaratibu, mafuta yapo, gari lipo, watafika site. Tumeelewana? Lile swala la kusema kwamba majengo yetu yanakuwa chini ya kiwango, mara tiles zimepigwa zimeenda upande, madirisha hayaeleweki, rangi haieleweki, huko tunataka tutoke. Tunataka tuwe na majengo ambayo ni standard, majengo ambayo ni mazuri. Na usiseme kwamba mimi sio sehemu ya mradi. Hizi fedha zimeletwa na halmashauri, mimi ni mtazamaji, tunakaa tena pembeni, watajua wao wenyewe. Tuondoe hizo lugha. Tunataka tuwe kitu kimoja.